Tarehe 8 mwezi ni wa sita mwaka wa 2022, nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu katika Upeo wa TV47. Tuandamane katika lisali moja lijalo. Kwa nini siku ya Upeo wa TV47 na vilevile ukumbi wa siasa. Lakini kwa sasa, mpenzi mtazamaji, tuangazie yale tunayo tutakayokuwa tukipokea kutoka kaunti zote 47. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika Upeo wa TV47.
When we did this survey, after the decision was made on running mates, we see Raila maintaining at 42% currently, but Ruto has gone down.
Utafiti wa Infotrack waashiria Raila kuongoza iwapo uchaguzi ungefanyika leo.
As I've said before, no amount of criticism of us in the executive branch of government will tempt us enough to resort to retrogressive acts of interfering with freedoms like shutting the internet.
Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i aeleza kuwa mtandao hautazimwa wakati wa uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Na maafisa wa Wizara ya Elimu na Ulinzi waanza msako wa wanafunzi waliofeli kujiunga na shule za upili.
Walimu wakuwa wameshirikiana, wamekubali kwamba watoto wote wenye hawajaenda shule waende shule wote.
Lengo lake likiwa ni kufanikisha asilimia 100 ya mpito hadi shule za upili. Bila shaka mpenzi mtazamaji, na kukaribisha popote pale ulipo katika kaunti zetu 47. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Ann Wairimu. Unawasiliana nasi kwa 22047 na mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook, sawa na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi ukisalia N_Liza. Moja kwa moja ni kwa taifa linaendelea kushuhudia ongezeko la visa vya COVID-19. Chini ya saa 29 zilizopita, nchi imeripoti kuna kiama imenakili jumla ya visa 218 ambapo asilimia ya maambukizi kwa sasa imefikia asilimia 6.6. Kwa ujumla visa vya COVID-19 vimefikia 326,000 huku jumla ya vifo vikiwa ni 5,651. Watu 82 wameripotiwa kupata nafuu kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Jumla ya watu walionufaika ama waliopona kufikia sasa ikiwa ni zaidi ya watu 300,000. Na shirika la Infotrack limebaini kuwa mgombea wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga ndiye ana umaarufu zaidi nchini kwa asilimia 42, akifuatwa na naibu wa rais William Ruto na asilimia 38. Utafiti huo pia umeashiria kuwa chama cha UDA kina umaarufu zaidi nchini. Cheptoo Boit ana uketo wa taarifa hiyo.
Utafiti wa shirika la Infotrack sasa umebaini kwamba mgombea urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga ana umaarufu wa asilimia 42 akifuatwa na naibu rais William Ruto kwa asilimia 38. Utafiti huo umeashiria kuwa umaarufu wake Ruto umeshuka kwa asilimia 4 kutoka mwezi Mei tarehe 9.
Raila with his 42%, and we assume that 95% of Kenyans are going to vote, which is near 100, 22.2 odd million voters, then that translates for him to 9.3 million votes today. Ruto, with his 38% currently, would then garner 8.4 million votes.
Katika utafiti uliofanyika kati ya tarehe 23 na 27 na shirika hilo, Raila anaongoza katika kaunti 25 na umaarufu wa asilimia 25 katika kaunti 37 kati ya kaunti zote 47. Naibu Rais William Ruto kwa upande wake anaongoza katika kaunti 16 na umaarufu wa asilimia 25 katika kaunti 38. Kaunti 11 zimesalia kuwa za kung'ang'aniwa na wawili hao ili kufikisha asilimia ya 51. Asilimia 38 ya wanawake kulingana na Infotrack watampigia kura Raila, huku asilimia 37 wakimpigia kura Ruto. Asilimia 45 ya wanaume watampigia kura Raila, huku asilimia 39 wakimpigia kura Ruto. Chama cha UDA ndicho kina umaarufu zaidi nchini.
Kulingana na utafiti wa Infotrack, chaguo la mgombea mwenza umeonekana kuchangia katika umaarufu wa William Ruto kwenda chini hadi asilimia 38, ambapo hapo awali alikuwa na asilimia 42. Umaarufu wa Raila Odinga umesalia pale pale katika asilimia 42. Cheptoo Boit, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana Boit, lakini tuingie katika masuala ya elimu. Na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na ile ya Ulinzi inaendelea na juhudi za kufanikisha 100% ya mpito ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliohitimu kutoka shule za msingi wanajiunga na shule za upili. Hii leo wanafunzi zaidi ya 50 kutoka kaunti ya Bungoma walipelekwa shuleni leo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sharon Baranga.
Hadi sasa ni zaidi ya mwezi mmoja tangu wanafunzi wa kidato cha kwanza kote nchini kuanza kufika shuleni, lakini kuna baadhi ambao wangali nyumbani kwa sababu tofauti, hususan ukosefu wa karo, jambo ambalo limewalazimu maafisa wa serikali kuanza operesheni ya kuwatafuta wanafunzi hao ambao wanapaswa kuwa shuleni.
Kazi yangu sana ni kusaidia hao watoto, natembea kwa kijiji nikiangalia watoto wameenda shule ama wachaenda. Na iko siku nilipata huyu mtoto Peti na Simiyu Wanjala kwa barabara ati anaenda umaid. Nikamwambia, "We bado ni mtoto mdogo sana, huwezi kazi ya umaid."
Walimu wakuu wameshirikiana, wamekubali kwamba watoto wote wenye hawajaenda shule waende shule wote. Na hapa tumefahamu kwamba kuna watoto 294 ambao hawakuwa wameenda shule kufikia jana. Tulipo hapa tuko na watoto karibu 40 ambao wamekuja waende shule. Kwa hivyo wale wengine ambao wamebaki vijijini, tunachukua fursa hii kuwaomba kwamba vile vile waende shule.
Wazazi wanahimizwa kuwa ni juhudi yao kuhakikisha watoto wao wanafika shuleni, kwani serikali imeweka mikakati ya kuwapokea wanafunzi ambao hawana karo.
Sera ya serikali ni kwamba watoto wote waende shule, na shule ya msingi inalipiwa na serikali kwa kila mtoto. Shule ya upili ile ya watoto kwenda nyumbani, day secondary school, vile vile inalipiwa na serikali. Hakuna school fees kutoka kwa mzazi. Kisha zile shule za boarding secondary, serikali inalipia tuition na mzazi analipia boarding.
Wakati huo huo, wanafunzi waliohitimu kutoka shule za upili wanaelezwa wafuate maagizo wanapochagua kozi wanazotaka kusomea pamoja na vyuo vikuu ambavyo wangetaka kujiunga nazo.
Every university has its own cluster subject point qualifications. So you apply a university based on the cluster subject qualifications provided. Many people don't follow instructions. Many people want to apply to universities in Nairobi. And for universities in Nairobi, the cluster points are higher than universities on the countryside. Why? Because there is a mentality that a university is one which is in Nairobi. These others are perhaps lesser universities, which is a fallacy, which is a mistake. And apply according to instructions. Choice 1, choice 2, choice 3, choice 4. Choose different universities in different locations with different cluster qualifications in the country. Don't choose choice 1, University of Nairobi, choice 2, University of Nairobi, choice 3. If everybody chooses University of Nairobi, many will be rejected. So there is no complication. Let them choose according to their ability, based on their qualification, according to the certificates they have.
Mbali na hayo, walimu wakuu wanaowazuia wanafunzi kusajiliwa shuleni kwa ukosefu wa karo wameonywa kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Sharon Baranga, TV47.
Tukirejea katika masuala ya siasa ni kuwa kwa mara nyingine naibu wa rais William Ruto amekashifu vikali kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kufuatia madai ya matamshi yake kuhusu wauza mitumba nchini. Ruto kadhalika ameshikilia kuwa muungano wa Azimio umejikita kwenye siasa za porojo pasi na sera za kumsaidia mwananchi wa kawaida, wakidai kuwa wamebuni kura za maoni kuimarisha umaarufu wao. Mike Kagongo na uketo wa habari hiyo.
Takbir!
Akizungumza na viongozi kutoka kaunti ya Mandera, Ruto amesema uchaguzi wa mwezi Agosti unafaa kuwa funzo kwa Odinga na wenzake, akisisitiza kuwa serikali yake itahakikisha inawainua watu wa mitumba kupitia kwa mfumo wake wa bottom up.
Mimi nataka niwaambie wale wanafanya biashara hiyo ya mtumba, serikali ya Kenya kupitia bottom up tutawaunganisha na TVET ili nyinyi ndio mtaendesha hiyo biashara na tutawasaidia ili nyinyi ndio muwe investors.
Raila amezua hisia kali baada ya matamshi yake ya usiku wa Jumatatu kwenye hafla ya kuzindua manifesto yake. Kwenye hafla hiyo, Raila alisikitikia kuwa uagizaji wa mitumba umeua viwanda vya nguo nchini Kenya. Ruto hata hivyo anadai kuwa kikosi cha Raila kimebuni mtindo wa kusaka umaarufu kwa kutengeza kura za maoni ili kujinufaisha mwenyewe.
Manifesto yao imekwama, wameenda kumanufacture ati opinion poll, ati ya kusema ya kwamba sijui wataendelea namna gani. Wameenda wakasema sijui NSIS, wameenda wakasema opinion poll. Mimi nataka niwaambie watu wa Mandera na watu wa Kenya, hawa watu tumewashinda na njia zote.
Licha ya hayo, naibu rais William Ruto amesema Kenya Kwanza itaibuka na ushindi mapema tarehe 9 mwezi Agosti. Naye mgombea mwenza wa naibu rais Rigathi Gachagua ameendeleza ajenda za bottom up kwa wakazi wa maeneo ya Timau, Kibirichia, Mucwini, Kariene na hatimaye Giaku iliyoko Imenti Kaskazini, kaunti ya Meru kwa mara ya kwanza tangu kuteuliwa. Aidha, ametofautiana na ripoti ya kura ya maoni kutoka kampuni ya Infotrak ambayo imemworodhesha kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga akiwa amembwaga mwenzao wa Kenya Kwanza William Ruto.
Don't be misused by a government that is retiring. Hii serikali inaenda nyumbani. Nyinyi mjipange na serikali inakuja.
Kikosi hicho kesho kinatarajiwa kuzuru maeneo ya Tigania kuuza sera za Kenya Kwanza. Kwingineko katika kaunti ya Kakamega, Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula wameendeleza kampeni za bottom up waliko warai wa Kenya kuunga mkono azima yao kwenye uchaguzi ujao.
Tumekuwa tukisema ajenda yetu ni uchumi, number 1. Number 2, uchumi. Number 3, uchumi.
Mike Kaguongo, TV47.
Afrika ni kweli ama si kweli?
Kwingineko ni kuwa shirika la wamiliki wa matatu na bodaboda katika kaunti ya Nakuru wamejitokeza kushirikiana katika uhamasishaji wa umuhimu wa amani nchini. Wahudumu hao walishirikiana na Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK, shirika la Waislamu nchini SUPKEM na lile la Muungano wa Maaskofu wa Katoliki KCCB.
Mashirika haya pamoja na wamiliki wa matatu na bodaboda kutoka kaunti ya Nakuru wamefanya mkutano kujadili masuala ya uhamasishaji wa umma kuhusu amani kabla ya uchaguzi wa Agosti 9.
Leo tumekuja hapa katika huu muungano wa kanisa naitwa NCCK sababu ya mambo muhimu ambayo yanaendelea katika nchi yetu na vile tunaweza saidiana ili wakati huu wa uchaguzi watu wa matatu wasitumike kwa njia mbaya na wanasiasa.
Mwenyekiti wa wamiliki wa matatu katika kaunti ya Nakuru, Peter Wambugu, amesema lengo kuu ni kuweza kupigana na uhalifu ulioko kwenye stendi za matatu unaotekelezwa na vijana ambao hutumiwa na wanasiasa.
Kama ni katika stage zenye tunafanyia kazi, hatuna usalama. Tuko na watu wengi ambaye hawafanyi kazi kwa matatu na wamejaa kwa stage zingi zetu. Hawa watu tunaona sababu ya kuwa desperate au kuwa hawana kazi, wanaweza tumiwa vibaya na wanasiasa. Tungeomba security team iweke macho kwa stages, lakini isiharass watu. Watu wale genuine wanafanya kazi wa matatu should be protected. Wale mikora should be flushed out of stage.
Aidha, uongozi wa wanabodaboda umeunga mkono suala la uhamasishaji wa amani, kwani sekta hiyo imekumbwa na kuhusishwa na visa vya uhalifu kwa muda sasa.
Sisi kama watu wa bodaboda tumeweza kuwa watu wa kulaumiwa na pia wengine wa kutukashifu na wengine wa kutusifu. Lakini sisi kama watu wa bodaboda tunataka kujieleza kwamba sisi ni watu wapenda amani, na tunaomba wanasiasa wetu wakati huu ambao wanatafuta kura kwa hizi siku zimebaki 63, sisi tunakuwa katika biashara, hatukui katika siasa, na tunaomba mnapokuja kuchukua vijana wetu muwachukue kwa njia iliyo nzuri na mmalizane nao kwa njia iliyo nzuri, ili isikaje ikaleta furugu ama kukosesha amani wakati huu wa uchaguzi.
Tumeongea kuhusu mambo ya amani, tutakuwa na manifesto tutatengeneza hapa ya kufanya kazi na washikadau wengi.
Chichi Josephine, Runinga TV47, kaunti ya Nakuru.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni wakati wangu wa kuchukua mapumziko kidogo, ila usicheze mbali, manake taarifa zaidi zipo na vilevile ni siku ya ukumbi wa siasa.
TV47 Country Ride brings you the great country music entertainment show.
It rings with the sound of goodbye.
Dust your boots, put your hats, and ride the night with us.
Up from San Antonio.
Yes, from all regions in Kenya.
Thing that I got is
Country Ride gives you the best musical experience to you and your family.
She's the lead.
Bring out the best of country magical moments by celebrating our fans' music, powered by DJ Stiga and host CK the Cowgirl.
Watch the Country Ride every Sunday, 10 p.m. to 12 a.m.
Only on TV47, the home of great entertainment.
Let's ride to the night together.
This is the grind. Only those who will risk going too far can possibly find out how far one can go. T.S. Eliot.
So I decided, let me just take this up, put the teaching on hold first. Let me try see where this can go.
I mean, the opportunities are a lot. But is that all you need? Oh wait, there's more. This seems a little too much. Let's slow it down.
You do this, this is something you do out of passion.
Join me, Violet Njoki, as I navigate through the maze of the increasingly dynamic business environment and quiet down the noises, as I help you flourish in business every Monday at 7:30 p.m.
Wakey, wakey, time for fun. Can you sing or dance?
I need your love, I need your time.
Now, yes, let's get artsy.
We are doing paper montage, and what we need is gazettes, my glue, scissors, and luminous paper.
Get your bin bag, it's story time.
Today we're reading the story about Thumbelina, Little Tiny. Have you read this story before?
Every Saturday at 9 a.m., Kids on the Block, your home of unlimited fun.
Watoa vijana katika mazingira ya kutumika vibaya na wanasiasa wakati huu wa kampeni na uchaguzi mkuu.
The last few days we have also trained 30 of them to be election monitors. So they have been equipped with skills to monitor the upcoming elections and just report on any incidences in case they come up.
Youths wengi hawaelewi sheria inasemaje, the code of ethics, the peace charter ya NCIC. Wamekuwa trained na hayo, wamekuwa trained kujua katika mchipuko wa violence wanatakikana kuripoti wapi. Wamekuwa trained na capacity building kuwa peace builders in society. Unajua youth wako na sheng. Mama kama mimi siwezi kwenda maskani, lakini youth anaweza kwenda maskani akakaa akazungumza na mwenzake kuhusu amani, kuhusu kuvunja sheria wakati huno wa msimu wa siasa na hatua ambayo itachukuliwa.
As a national government, we are very happy with this initiative na tuko tayari kusaidiana. Tumeiona Kadzandani iko na shida ya insecurity.
That is why the government imeleta hii kazi kwa Kazi Mtaani.
Kila wakati wa uchaguzi vijana tunahusishwa katika masuala ya uhalifu, uhuni ama kutumiwa vibaya na wanasiasa. Hili ni moja ya jiwe la natija katika jamii, kwa sababu naamini mimi niko na uwezo mkubwa wa kuongea na kijana mwenzangu, na kijana akiniona pale kuwa pengine mimi ni mmoja wapo wale ambao nitakuwa nadumisha amani, itakuwa rahisi kusemezana, kushauriana na hata pia kukubaliana mambo fulani yasiweze kutokea.
Na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i leo amezindua warsha ya usalama wa teknolojia wa kipindi cha mwaka 2022 mwaka 2026. Mkakati huo utatumika katika kulinda uadilifu wa mifumo ya data ya Kenya dhidi ya udukuzi wa wahujumu katika kipindi cha uchaguzi. Akizungumza mjini Naivasha katika kaunti ya Nakuru wakati wa ufunguzi wa warsha hiyo na washikadau mbalimbali, Matiang'i amehakikishia taifa kwamba serikali haina mpango wa kuzima mtandao wakati wa uchaguzi wa Agosti tarehe 9, kwani huenda ikarudisha nyuma haki za wananchi.
And we gave it to ourselves through our constitution. The government is not going to act otherwise. We will respect freedoms in the hope that as we respect the freedoms of others, those who would like to exercise their freedoms in expression, in association, in supporting their preferred candidates and individuals, will do so while taking into consideration the welfare of the whole of society. No amount of insults, as I've said before, no amount of criticism of us in the executive branch of government will tempt us enough to resort to retrogressive acts of interfering with freedoms like shutting the internet or clawing back on freedoms we have acquired through the Constitution and through the law.
Actually, we are part of this process as National Police Service. The DCI, as you know, we are playing the crucial part of the investigations, and we appreciate the effort which is being part of what we are doing, and we cannot succeed without this forum. It's the most important for investigator to get support and coordinated so that we can see a clear picture and the details. Our job is to develop the evidence so that when we move forward there, we are able to succeed in prosecution.
Na zaidi ya wakazi 500 kutoka kaunti ya Mombasa wamewasilisha kesi mahakamani wakimtaka mwanasiasa Mike Mbuvi Sonko kuruhusiwa kuwania ugavana katika kaunti ya Mombasa, huku wakikashifu mamlaka huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC kwa kumzuia Sonko kuwania wadhifa huo. Kauli za wakazi hao zinajiri huku Sonko akifika katika ofisi za IEBC katika kaunti ya Mombasa jioni ya leo ili kuwasilisha stakabadhi zinazoashiria anakabiliwa na kesi mahakamani. Kwa sasa msimamo unasalia kwamba Sonko bado hajaidhinishwa na IEBC kuwania ugavana katika kaunti ya Mombasa.
We were supposed to come to prove to the IEBC that we have a pending active matter in court on our Supreme Court case. So our lawyers wrote to the Supreme Court in the morning, and this is the communication, and a copy was sent to the IEBC. And this is the response from the Supreme Court that indeed it is true that we are having an active
Mama, toa mkono. Toa mkono mama.
Active case by the appeal number 11 into brackets E008 of 2022. And the IEBC returning officer has received the communication from the Supreme Court.
Kuu yanayoendelea katika chuo kikuu cha Kenyatta. Dismas alikimbia katika muda wa dakika 29 sekunde 12.1 na kumaliza mbele ya Emmanuel Ngeno wa chuo kikuu cha Kenyatta na Williams wakimaliza nafasi ya pili na tatu mtawalia, akiandikisha muda wa dakika 30 sekunde 27.5 na dakika 31.20 ama sekunde 20 mtawalia.
Games. So you have to cheer, you have to cheer.